Na Simba, lakini mambo mengine ambayo hauyafahamu kupitia M Pastor Sylvester, kwenye kamera iko Fabian. Mzamiru, uko vizuri? Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu vizuri kabisa. Mazoezi mazuri hapo leo tumepata baraka. Alhamdulillah.
Joto limezidi.
Joto lilikuwa limezidi kweli. Mungu siku zote ni mwema.
Hivi kitu ambacho waga ni kigumu zaidi kwako?
Mazoezi magumu. Mazoezi magumu kwa sababu mazoezi
Wewe kama mchezaji sasa malengo yako ni yapi kwenye mashindano haya?
Si malengo ya naanza na malengo ya timu.
Binafsi.
Malengo ya timu kwanza ni kufanya vizuri na pia malengo ya mchezaji kama mimi kufanya vizuri pia kwa maisha baadaye. Kwa hiyo malengo ambayo tunao ni malengo makubwa ambayo tunafanya vizuri kuliko misimu iliyopita. Yeah.
Mechi ile ilikuwaje lakini?
Mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu japo watu wengi waliona kabla ya mechi waliona mechi ni nyepesi. Lakini siku zote mechi ya group stage ni ngumu kwa sababu mpaka mtu ka qualify kwenye group stage na maana kajiandaa. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa ni ngumu japo watu walikuwa na nyepesi, lakini mechi ilikuwa ni ngumu na tunashukuru Mungu tumepata matokeo. Hatuna budi kumshukuru Mungu.
Kitu gani ambacho ulijiandaa wewe kama mchezaji kabla ya mechi na ule mpinzani ambaye unakwenda kukutana naye kwenye nafasi ambayo unacheza?
Mara nyingi naweza kusema ukikutana na mechi za kafu kuna wachezaji wengi ambao wakubwa na experience, haijalishi kwamba ni mara ya kwanza kushiriki au lakini wanakuwa ndio wachezaji wakubwa mara nyingi. Kwa hiyo umakini ambao unatakiwa uweke ili kufanya vizuri. Kwa hiyo na unajua kabisa unajiandaa, ukifanya mistake ndogo unaadhibiwa. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tujiandaa kupunguza makosa ya kufanya mazuri.
Ushindani ukoje kwenye nafasi ambayo unacheza? Kwa sababu tunafahamu Simba ina viungo wengi kweli kweli, kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu inakuwa ni changamoto. Wewe unafanyaje kwa upande wako ili upate nafasi?
Shema, naweza kusema kwamba ushindani upo ni mkubwa. Naweza kusema sio msimu huu. Tangu mimi nafika Simba ushindani upo ni mkubwa. Kwa hiyo nafasi yangu nakuwa na midfield wengi wengi wengi. Kwa hiyo ni wewe jitihada zako kufuata maelekezo mwalimu anataka nini, na wewe mwenyewe pia mazoezini unaboresha nini mapungufu yako, pia unaangalia mwenzako kapungukiwa nini, unaongeza unazidisha pale alipopungukiwa yeye, utapata nafasi. Na kama ukifanya mazoezi vizuri, mwalimu nadhani atakupa nafasi. Haya.
Kuna kitu ambacho wengine wanajifunza kutoka kwako. Wapo ambao wanacheza timu ambazo ni nje ya Simba, wakiwa na kutazama wewe, kuna kitu gani ambacho wewe unakifanya cha ziada kuhakikisha kwamba hauangushi wale watu ambao wanakutazama?
Ni kutokufanya makosa kwa sababu mara nyingi mpaka mtu anakufuatilia anaona kuna mazuri ambayo unayo anataka kuyafuate. Kwa hiyo nadhani ndio inabidi ujitahidi kurekebisha makosa, kufanya mazuri. Na mtu anafuatwa akiwa anafanya mazuri. Maana mtu anafanya mabaya hawezi kufuatwa na mtu yoyote. Yeah.
Kitu gani ambacho ni waga unafanya maandalizi yani kabla ya mechi ambacho unaona ni kigumu kabisa?
Mimi mara nyingi nikishajua kuna mechi, maandalizi yangu ni ya kawaida tu. Nakuwa niko tayari tu kiakili basi. Nakuwa nikishakuwa tayari kiakili najua mechi nimemaliza.
Imeisha. Ila kuna mechi ambazo unatambua kabisa naenda kucheza mechi hii tough, yani ngumu kwa upande wako.
Haya, kuna baadhi ya game unajua, kwa mfano kama sisi tunaenda kucheza mechi ya away ya Constantine tunajua ni mechi ngumu. So ni mechi ambayo mara nyingi najua tutakuwa tuna mpira muda mwingi tulikuwa tunatumika. Kwa hiyo kuna aina ya mechi unajua unaenda kucheza ni mechi ngumu, kwa hiyo unajiandaa. Unajua mechi naenda kucheza ni mechi ni ngumu kweli.
Mmejipangaje lakini kama wachezaji za kuelekea kwenye mchezo huu?
Kwangu mimi kwa sababu mechi hizo nishacheza nyingi, kwa hiyo najua ni mechi ngumu, kwa hiyo ninajiandaa. Najua pressure itakuwa ni kubwa, lakini naamini tutapambana, tutapata matokeo inshallah.
Target yenu ni kufika wapi? Kwa sababu tumeshaona mmeshafika kwenye robo mara nyingi, nusu, tunategemea kuona kwenye finali. Inawezekana kwa msimu huu?
Malengo ya kwanza, malengo ya timu ni kufika finali. Kwa hiyo nadhani hakuna mtu anaenda kwenye mashindano yeye akawa kama mshiriki. Kwa hiyo na maana kila mtu anaenda kwenye mashindano ili aweze kuchukua kombe, na target yetu ni kufika finali. Kwa hiyo naamini tukiendelea kupush, kutrain vizuri tutafika huko inshallah.
Mashabiki zako sasa, lolote ambalo unaweza kuambia?
Waendelee kusupport kama wanavyosupport kila siku na wasichoke, sisi tutaendelea kupush. Watuombee heri.
Shukrani.
Asante.